Watu hawana kazi wanapata matibabu ya chini. Tumesema we want equity and equality. Tunataka kila mwananchi wa Kenya aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa na mtu yeyote. Nyinyi mnanielewa watu wa Vihiga? Na ndio sababu nawauliza wananchi wote mjisajili kwa SHA, kila mmoja wetu. Mimi nafurahi kwamba wananchi 266,000 hapa Vihiga tayari wamejiandikisha, 266,000 kati ya wananchi 589,000, kumaanisha almost 40%. Sasa nyinyi ambao hamjajiandikisha, mimi nawarai mjiandikishe, kwa sababu mkijiandikisha tutakuwa na orodha ya wananchi, ndio tuweze kupanga matibabu, tujue madawa kiasi gani inahitajika, tujue wauguzi ama madaktari kiasi gani wanahitajika, na tujue equipment ile inatumika kwa mahospitali ya matibabu kiasi gani inahitajika. Na tayari nimekubaliana na counties wote ya kwamba tuko na mpango sasa ya serikali ya kutoa equipment bila ya counties kulipa. Equipment itakuwa hospitalini na kupitia kwa SHA tutalipa gharama ya hiyo equipment. Vile vile madawa. Na tumesema shida kubwa ya madaktari ama shida kubwa ya dispensary hospitali zetu ni kwamba mwananchi anaenda pale anakuta hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? So we now have a way of sorting out maneno ya madawa. Na tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule KEMSA Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali. Ndio tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele. Kwa hivyo watu wa Vihiga, mimi nitarudi hapa na tumekubaliana na hawa viongozi, nikirudi nataka nifanye mkutano mkubwa na viongozi wa Vihiga wote, kwa sababu nataka tukubaliane na watu wa Vihiga vile hii Vihiga itasonga mbele. Vihiga imechelewa miaka nyingi nyuma, si ndio? Mnataka Vihiga iendelee kubaki nyuma? Na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, mupende msipende, hii Vihiga lazima tuinue ipande juu. Ama mnatakaje Vihiga? Si Vihiga inuke jameni, si ndio? That is what we want to do. Na tutashirikiana pamoja na nyinyi, tutashirikiana na hawa viongozi wote, na waomba viongozi tushirikiane. Waswahili wanasema, ndugu wananchi, umoja ni nguvu. Kwa hivyo tukiwa wamoja, tukishirikiana, tutafaulu tukiwa sote. Mwisho, mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya, wakiwemo viongozi, ya kwamba Kenya hii inaweza kuwa ni nchi ya maajabu. We have the greatest potential as a nation. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. And I am very happy that Bishop here with us, our Archbishop, believes that this country, the same way many of us believe, that it is possible to take this country from a third world country to a first world country. I want to promise you, Bishop, in our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. We need to deal with the challenge of infrastructure. We need possibly 1.5 trillion shillings to deal with roads, rail and airports. We need possibly another 1.5 trillion shillings to do energy and another 1.5 trillion shillings to do agriculture, so that we bring under production another 2 million acres under irrigation. 4 trillion shillings, 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products, making sure that all our regions and areas are accessible because we have roads and rail. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. The same way other nations change their status, move their countries from third world to first world, Kenya can move from a third world country to a first world country in our lifetime. In the next 20 to 30 years, we can move this country to a first world country. Na kwa hivyo mimi nawaambia viongozi hapa wajipange. Mimi nimejipanga kwa sababu hii nchi haiwezi kuendelea kuwa ni nchi ya umaskini, nchi ya watu kukosa njaa, hakuna kazi, barabara ni si nzuri, stima ni kidogo. We cannot, hatuwezi kuendelea hivyo. China waliweza kufanya, Korea walifanya, Singapore walifanya, Malaysia walifanya, Kenya tutafanya. We are going to change our country. Watu wa Vihiga tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze, msikubali watu ambao wanataka kudunisha nchi yetu. Kuna watu ambao wanatabiri mambo maovu kuhusu taifa letu. Kuna watu wakiamuka wanaongea mambo machafu kuhusu taifa letu. Kuna watu ambao mipango yao yote, hakuna mipango ya kupeleka Kenya mbele, ni kudunisha taifa letu la Kenya. Kuna hata wale watu they imagine that Kenya is a failed state. We want to tell them, shame on you. Kenya is not a failed state. Kenya is a blessed nation. Kenya is a great nation. And we are going places because we believe in ourselves, we believe in God, and we believe in our country. Sijui kama tunaelewana jameni. Unajua kuna watu unasikia viongozi wengine wanaongea, unashangaa, why are they leaders? If they don't believe in this country, they believe nothing good can come out of Kenya, why do you want to be leaders in Kenya? Give us a break. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So mi nawauliza wananchi, kuna manabii wa uongo wengi. Tunaelewana? So we want to work together. And I am very confident that working together we can go places. Neno la Mungu kwa Zaburi 133 mstari wa 3 inasema, how good and how pleasant when brethren live together in unity. Yaani Mungu anasema ni ajabu kiasi gani